Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Nukta ya tatu ambayo tutajibu shubuha hii ni kwa maneno ambayo ameyasema ndugu Adamu katika sauti yake kuwa wewe ukimjeruhi mtu, yani maneno yenye maana hiyo kwamba wewe ukimjeruhi mtu leo, wale watu Waislamu wanaorudi kwake katika dini utawasaidia vipi? Kisha akatolea mfano kwa mmoja katika wale aliokuwa nao ambaye ni Haruna Rasi. Asema mfano wewe unamtahadharisha Sheikh Haruna Rasi ambaye mambo yake yote ni dini, akiamka ni dini, sijui akilala ni dini, sijui nini ni dini, yani maneno mfano hayo. Unamtahadharisha leo huyu kule Tanga. Je, wale watu wanaorejea kwake katika dini kule Tanga utawasaidia vipi? Yani anahoji maneno haya Abu Mus'ab. Sasa sisi tunajibu nukta ya tatu ni kwamba, ambapo maneno hayo ukiangalia yanatilia nguvu maneno yake na kaida yake kwamba nusahihu wala nujarrih, kwa maana huyu wewe usimjeruhi, mnasihi tu kama amekosea, lakini usimjeruhi, kwa sababu ukimjeruhi wale wanaorudi kwake katika dini wataondoka, hawatarudi tena kwake. Kwa hiyo tutawasaidia vipi? Sasa jawabu la hii ambayo ni nukta namba 3 katika majibu yetu ya shubuha hii, tunamwambia Abu Mus'ab, wewe Abu Mus'ab, huoni kwamba kusema kwako maneno hayo umefungua mlango mpana wa kuwatetea watu wa bid'a? Huoni kwamba umefungua mlango mpana wa kuwatetea watu wa bid'a wasitahadharishwe? Kwa sababu hata watu wa bid'a wana watu ambao wanarudi kwao katika dini, wana watu ambao wanarudi kwao katika dini. Sasa leo wewe ukimtahadharisha mtu wa bid'a, wale wanaorudi kwao katika dini utawasaidia vipi? Yani kwa kaida yako hii, huoni pia kwamba utakuwa umewapotezea dini yao kwa madai yako? Kwa sababu lazima watu wa bid'a watahadharishwe. Lakini wewe kwa msingi wako huu kwamba ukimtahadharisha, ukimjeruhi na kumtahadharisha, wale wanaorudi kwake katika dini watarudi wapi? Utawasaidia vipi?
Na baadaye unaposema fulani na fulani hafai, wale watu ambao wanarejea kwake kwenye dini unawasaidia vipi? Jiulize hili swali. Wale watu ambao wanarejea kwake kwenye dini unawasaidia vipi? Yaani kwa mfano leo mimi nasema Sheikh Haruna Rasi kule Tanga hafai, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam. Sheikh Haruna Rasi huyu amesomea dini, yaani mihna yake yeye ni taaluma ya dini. Ukimwamsha atataja dini, ukiwa unatembea naye atataja dini. Eneo lake la kazi ni eneo la dini, na maeneo haya yote ana watu ambao wanarejea kwake kwenye dini. Mimi nipo Dar es Salaam, nimeshamtoa bwana, nawasaidia vipi wale watu wa Tanga?
Sasa wewe Abu Mus'ab, huoni kwamba hapa umefungua mlango mkubwa wa kuwatetea watu wa bid'a? Huoni kwamba hapa wewe umewapa nguvu watu wa bid'a dhidi ya Ahlus Sunna wal Jamaa katika kuwajeruhi watu wa bid'a? Je, hii ndiyo manhaju salaf? Hii ndiyo manhaju salaf unayoijua ewe ndugu Abu Mus'ab? Umesoma wapi manhaji hii wewe? Umesoma kwa shekhe nani katika hao mashekhe zako? Sasa wewe umeyatoa wapi haya Abu Mus'ab? Huoni kwamba umewanyima nusra, umewatelekeza Ahlus Sunna katika kuwajibu kwao na kuwaradi na kuwatahadharisha watu wa bid'a? Kwa sababu pia watu wa bid'a wana watu wanaorudi kwao. Sasa ukiwatahadharisha watu wa bid'a utawasaidia vipi wale wafuasi wao? Yahya al-Hajuri alikuwa na wanafunzi wengi zaidi ya wanafunzi 2000, ametahadharishwa. Na wewe unamtahadharisha pia, unaona kwamba amepinda, unawasaidia vipi wanafunzi wake? Abul Hasan al-Ma'ribi ametahadharishwa na ana wanafunzi, unawasaidia vipi wanafunzi wake? Na wewe pia unakubali kutahadharishwa kwa Abul Hasan al-Ma'ribi, unakubali hilo. Sasa utawasaidia vipi wanafunzi wa Abul Hasan al-Ma'ribi kwa msingi wako huu? Sasa ujue kwamba wewe umeassis, umeweka msingi uliokuwa mbaya. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili kwenye nukta ya tatu ni kwamba unaposema maneno haya Abu Mus'ab, manake wewe maneno yako haya yanaashiria kwamba wewe sasa unawajenga wanafunzi wako na wanafunzi wa walimu wengine, unawajenga kwamba hata ikitokea shekhe wao amekosolewa, amepinda, ameacha haki, akatahadharishwa, akabidiishwa, wao waendelee kubaki na yeye. Yani hayo ndio ambayo yanaashiriwa katika maneno yako kwamba mnawajenga wanafunzi katika taasub, wanafunzi wawe na taasub kwenu nyinyi, kwamba hata ikitokea mmekosea, mmetahadharishwa, Basi bado wanafunzi wenu waendelee kuwepo kwenu na waendelee kuwahami kwenu, na hichi ndicho mnachokifanya hivi sasa, kwa sababu nyinyi tayari mlishatahadharishwa. Imma mmetahadharishwa ainan, yani nyinyi wenyewe, au mumeingia katika tahadhiri tabaan kwa wale mnaowatetea katika watu wa bid'a waliotahadharishwa na maulama. Kwa hiyo mnazungumza sasa maneno haya ili kuwajenga watoto taasubi kwenu nyinyi, kuwajenga wanafunzi wawe na taasub kwenu nyinyi, ili hata mnapokosolewa waone kwamba kukosolewa nyinyi ni makosa, hamkutakiwa kukosolewa, hamkutakiwa kujeruhiwa na kutahadharishwa, bali mlitakiwa mnasihiwe na musahihishwe, kisha muachwe katika hali zenu. Sasa pia katika hili kuna makosa makubwa ambayo na bomu kubwa ambalo unalitengeneza wewe Abu Mus'ab. Nukta ya nne, wanawachuoni wetu wa sunna ambao hata wewe unawakubali, lakini wanawachuoni wa sunna wametahadharisha jambo hili, msingi huu wa kuwa nusahihu wala nujarrih, msingi huu ahlul ilmi wameutahadharisha na wameusema vibaya. Sasa mimi nitanukuu hapa katika maneno, tanukuu maneno ya al-Allama Zaidul Madkhali rahmatullahi ta'ala alayhi, ambayo yanapatikana katika kitabu chake Al-Iqdul Munaddad al-Jadid fi al-Ijabati an Masail fi al-Fiqh wal Manahij wat Tauhid, ukurasa namba 157 juzuu ya kwanza. Anasema qala as-sa'il, anasema muulizaji, al-qa'idatu al-ula naqul nusahihu wala nujarrih fama qawlu samahatikum fi hadhihi alqa'ida. Muulizaji anasema qaida ya kwanza tunasahihisha na hatujeruhi, kauli yenu ni ipi kuhusiana na qaida hii? Al-Allama Zaid al-Madkhali akajibu akasema, hadhihi alqaida, qaida hii laysat min qawaid ahli alilmi, si katika qawaid na misingi ya ahlul ilmi, si katika misingi iliyowekwa na wanawachuoni. Laysat min qawaid alulama arrabbaniyin, si katika misingi iliyowekwa na wanawazuoni walezi, alladhina yu'tadduna biilmihim, ambao wanazingatiwa kwa ilmu zao. Wa innama qawaid alulamai sabiqan wa lahiqa, lakini qaida kwa maulama hapo zamani na hivi sasa, at-tashihu liman yastahiqu at-tashih, ni kumsahihisha yule anayestahiki kusahihishwa, ni kumsahihisha, sikiliza kwa makini, ni kumsahihisha anayestahiki kusahihishwa. Watajrihu liman yastahiqu at-tajrih, na kumjeruhi yule anayestahiki kujeruhiwa. Wa ala hadha masha ahlu sunnati wal jamaa as-salafu as-salih wa atba'uhum ila yaumi ddin. Na katika msingi huu na kaida hii ndiyo ambayo wanapita nayo na wanatembea katika kaida hii ahlu sunna wal jamaa, salafu salih na wafuasi wao mpaka siku ya Kiyama. Hii ndiyo kaida inda salaf, kwamba kusahihishwa ni kwa yule anayestahiki kusahihishwa na kujeruhi ni kwa yule anayestahiki kujeruhiwa. Kisha akasema wama kutubul jarhi wat-ta'dil 'anil adhhani bibaid, na havikuwa vitabu vya jarhu na ta'dil katika mambo haya, yani katika akili viko mbali. Yani hakuvikuwa vitabu vya jarhu na ta'dili katika kuelekeza mambo haya na katika kujirudia rudia mambo haya yaliyotajwa katika kutubul jarhi wat ta'dili katika akili, jambo hilo haliko mbali. Lakini ajabu ni kwa mtu kama wewe Abu Mus'ab ambaye unadai ni salafi na unawatuhumu mashaikh kwamba hawajui manhaju salafi, na unadai kwamba jengo hili la salafia Tanzania livunjwe lijengwe upya, lijengwe kwa misingi hii unayoitaja wewe, misingi ya tashih duna tajrih. Wataka jengo hilo lijengwe kwa misingi hii. Na huu ni usalafi gani? Huu usalafi huu, manhaji hii wewe umeitoa wapi? Kwa shekhe gani? Kwa mwanachuoni gani katika wanawachuoni wa sunna? Kwa hiyo wa hadhihi min almughalata, na hii ni katika kujichanganya, ni katika kujichanganya. Sahibuha imma an yakuna jahilan, mwenye kuyasema maneno hayo kwamba kaida yetu ni kusahihisha na wala sio kujeruhi, mwenye kuyasema maneno hayo Imma an yakuna jahilan, imma awe mtu huyo ni mjinga, wa imma an yakuna multabisan, au ikiwa si mjinga atakuwa ni mtu ambaye amejichanganya, hajaelewa maneno. Wa mudallilan linnas, na ni mwenye kuwapoteza watu. Fahasbuhu Allah, Allah ndio anamtosha mtu huyo. Wa nasalu Allah an yahdiyahu, na tunamuomba Allah amuongoze mtu huyo. Wa yaruddahu ila alhaqi raddan jamila, na amrudishe katika haki mrudisho uliokuwa mzuri. Kwa hiyo ukiangalia maneno haya al-Allama Zaid al-Madkhali utaona kwamba hii qaida ni qaidatun muhdatha, ni qaida iliyozushwa na watu wa bid'a katika kutetea bid'a zao, yani kwa maana katika kutetea kwamba wao wasitahadharishwe wala wasibidiishwe kutokana na yale wanayoyafanya. Na ndiyo maana Abu Mus'ab na yeye amekuja na qaida hii, amekuja na msingi huu kwa ajili ya kutetea kule kujeruhiwa kwake, kwamba alitakiwa asahihishwe tu na asijeruhiwe, na kwa sababu na hao walionao wote ni majeruhin, imma ainan au tabaan, imma wamejeruhiwa kwa aini zao au wamejeruhiwa tabaan, kwa kuwa wanawatetea wale ambao wamejeruhiwa na wanawachuoni. Kwa hao ni maneno ya al-Allama Zaid al-Madkhali. Lakini pia kuna maneno mazuri ya al-Allama al-Fawzan ambayo yapo katika Ajwibatul Masail al-Hulandiya. Alikuwa akiwajibu watu wa Ulaya, watu wa Holland. Anasema muulizaji, nahnu ikhwatu salafiyina fi Uruba, nahnu ikhwatu salafiyina fi Uruba bidhati min Hulanda, sisi ni ndugu katika masalafi tunaotoka Holland, Ulaya, tunaotoka Ulaya katika nchi ya Holland. Indana ba'du as'ila, sisi tuna baadhi ya masala, tuna baadhi ya maswali. Nuridu tarhaha ala samahatikum, tunataka tuyalete kwenu, tutaka tuwaulize, tutaka majibu kutoka kwenu. Indana ba'du alqawaid, sisi tuna baadhi ya misingi. Wanawaddu min samahatikum, na tunatamani hal hiya muwafiqatun lima alaiha ahlu sunnati min usulin thabita, je, huo msingi unaafikiana na yale walionayo ahlu sunna katika misingi iliyothibiti? Alqaidatu alula taqul, qaida ya kwanza inasema nusahihu wala nujarrih, tunasahihisha na wala hatujeruhi, tunasahihisha na wala hatujeruhi. Fama ta'liqu samahatikum athabakum Allah, ni ipi ta'liqi yenu? Allah kulipeni thawabu, awalipeni nyinyi Allah. Al-Sheikh akajibu, alqaidatu hadhihi, qaida hii ma laha aslun au qawlun, ma laha aslu, qaida hii haina msingi. Hadhihi alqaidatu hadhihi ma laha aslun, qaida hii haina asili. Aqulu ma laha aslun, nasema qaida hii haina asili. Ahlul batil la budda min tajrihihim, watu wa batil ni lazima wajeruhiwe. Ahlul batil la budda min tajrihihim, watu wa batili ni lazima wajeruhiwe, sio kama anavyosema Abu Mus'ab kwamba tuwasahihishe na tusiwajeruhi. La budda min tajrihihim, ni lazima wajeruhiwe. Sasa wewe ndugu yangu uko wapi na maneno haya wanawachuoni? Maneno yapo katika vitabu na vitabu vipo na vitabu vinasomwa na kusomeshwa, lakini kwa sababu wewe huna muda wa kusoma vitabu, sasa utayajulia wapi mambo haya? Na mambo haya nataka ujishughulishe na kusoma. Kwa hiyo rudi katika kutub za ahlul ilmi ambazo zimeandikwa fatawa za wanawachuoni katika manhaji, zitakusaidia kuifahamu manhaji, kwa sababu maneno yako wewe unayozungumza katika sauti zako zote ni dhahir kwamba wewe hujafahamu manhaju salaf, hujafahamu misingi ya manhaju salaf. Ndio maana unahangaika, ndio maana unatapatapa katika sauti zako. Kwa hiyo ilikuwa ni nukta namba 4. Nukta namba 5 ambayo tutahitimisha katika kumjibu ndugu Adam kwamba wewe umesema kinachotakikana ni kusahihisha na sio kujeruhi. Suali, mbona wewe hukuwafuata, yani mbona wewe hukwenda kuwasahihisha mashekhe ambao Unadai kwamba wanaharibu da'wa. Katika sauti zako umesema kwamba hawa mashekhe wanaharibu da'wa, umewaita ruwaibidha, umewaita saafiqa na maneno mbalimbali, maneno makali, maneno magumu uliyoyatumia, umewaita mufsidun, waharibifu. Sasa kwa nini wewe hukuwafuata ukawanasihi, yani ukawasahihisha pale wanapokosea, hatimaye ukaanza kutoa sauti unawajeruhi, unawasema vibaya, unawatuhumu kwamba wao wanaharibu da'wa salafia, ukawaita kuwa wao ni maruwaibidha, ukawaita kuwa wao ni mufsidun, wanaharibu da'wa, umewaita saafiqa. Kwa nini hukuwafuata ukawasahihisha yale wanayokosea, badala yake ukawajeruhi? Kwa nini? Jibu hili swali Abu Mus'ab. Kwa nini hukuwafuata ukawasahihisha, badala yake umewajeruhi? Na wewe kaida yako ni nusahihu wala nujarrih, tunasahihisha na wala hatujeruhi. Kwa hiyo haya ni majibu katika zile shubha na uhalifu ambao umefanywa na ndugu huyu Adam Abu Mus'ab hadahu Allah katika ilmu hii ya jarhu na ta'dil na uhalifu anaowafanyia as-salafiyun, mashayikh na talabatul ilm. Kwa hiyo tutasimamia hapa katika halaka hii namba 2. Tutaendelea insha Allah katika halaka namba 3 kuendelea kuelezea miongoni mwa jarima na jinaya ambazo anazifanya Abu Mus'ab katika ilmu hii ya jarhu na ta'dil. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.